KTN, Milimani, Nairobi.
Shukran sana Haman Kamariki kwa taarifa hiyo. Tukiachana na yale ya mahakamani, tuangazie yale hasa ya uchaguzi. Ni kwamba ikiwa imesalia mwaka mmoja pekee kabla ya uchaguzi mkuu, Kenya kwa mara nyingine inakabiliwa na tahadhari kwamba mivutano ya kisiasa inaweza kugeuka kuwa ghasia. Tume ya Kitaifa Wanasiasa ICJ wanasema kuwa kuongezeka kwa uhamasishaji wa kisiasa, vitendo vya kihuni na kuhusishwa kwa vijana walio katika mazingira magumu kunazua hali inayofanana kwa wasiwasi na kipindi kilichotangulia ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 2008. Tume hiyo sasa inataka hatua za haraka zichukuliwe kuzuia historia kujirudia. Ann Musungu na maelezo zaidi.
Tume ya Kitaifa ya Wanasheria ICJ inaonya kwamba Kenya inaonyesha dalili za kutia wasiwasi zinazofanana na hali iliyotangulia ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008. Tume hiyo inasema kuongezeka kwa uhamasishaji wa kisiasa na kuenea kwa makundi ya kihalifu kunaweza kuongeza mvutano na kutishia amani kuelekea uchaguzi mwaka wa 2027.
We are here having seen the warning signs of political mobilization that seeks to disenfranchise other people, that seeks to portray violence. And we've seen that it is going even into places that we did not expect, such as churches and even hospitals.
Tume hiyo pia inataja hali ya udhaifu wa kifedha kama mojawapo ya sababu zinazowaweka vijana katika hatari ya kutumiwa, ikiongezea kusema changamoto za kiuchumi zinaweza kuwafanya baadhi ya vijana kuwa rahisi kushawishiwa na kuajiriwa na watu au makundi yanayolenga kuwatumia kupanga kutekeleza vurugu, hasa shughuli za kisiasa zinapoongezeka kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
We're also underscoring that the youth who are being exploited are being exploited on the basis of their vulnerability economically. As a nation, as numerous programs are being launched across the country by various actors, we must address this problem head on.
Macho bado yameelekezwa kwa huduma ya kitaifa ya polisi, huku maswali yakizidi kuibuka kuhusu namna inavyoshughulikia visa vinavyoongezeka vya ghasia na vitendo vya kihuni na kwa nini watu wanaotuhumiwa kuandaa au kuchochea vurugu hawajawajibishwa ipasavyo, hali ambayo tume inaonya inaweza kuendeleza utamaduni wa kutoadhibishwa na kuchochea mashambulizi zaidi.
Is that security issues are really key. And one of the pertinent primary concern right now, as raised by community members and various stakeholders, is the issue of political violence.
Kwa upande wake, huduma ya kitaifa ya polisi inasema visa vilivyoripotiwa vinachunguzwa huku polisi wakiandaa kikosi kazi maalum cha kuchunguza ongezeko la vitendo vya kihuni na kubaini watu wanaohusika katika kupanga, kuratibu au kutekeleza vitendo vya vurugu.
The continued mapping of goons and areas is currently underway because we've been able to also identify and say we have very high, high and moderate situations when it comes to goons as we move towards the general election.
ICJ sasa inatoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua mapema badala ya kusubiri hali ya kisiasa izidi kuwa tete. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Tukielekea sasa kule Naivasha, ni kwamba wabunge na viongozi wanaoegemea upande wa serikali kutoka mrengo